Iwe unataka kujifunza forex, kununua signal au usimamizi wa akaunti, yani account management, Nasoro Forex ndio mtu pekee wa kumsikiliza hivi sasa. Picha linaanza, unaruhusiwa kujiunga kwenye group la Forex la Telegram bure kabisa kwa kubonyeza linki hapo chini. Halafu hakuna janja janja, ofisi ipo barabarani kweupe, fika jengo la Victoria Noble floor ya 4 jijini Dar es Salaam. Na zaidi, unaweza kuwasiliana na Nasoro Forex hata hivi sasa kupitia simu namba 0712253749, iwe kawaida au WhatsApp, utachagua wewe. Na kule Instagram anapatikana kwa jina la Nasoro Forex. Acha kusubiri, jiunge sasa. Hivi unafahamu kwa nini panya analiwa huko nchini Tanzania? Najua tukiongelea vyakula vya ajabu vinavyoliwa, wengi huwanyoshea vidole watu kutoka bara la Asia, hasa hasa wa China. Na hii ni kwa sababu watu hawa wamekuwa na historia kula vitu vya ajabu kama vile nyoka, chura pamoja na vitu vingi visivyoliwa na watu wengine. Lakini leo nataka tujadili kuhusu mambo ya barani Afrika, hasa huko nchini Tanzania ambako kuna jamii inakula panya. Sitaishia kukuambia ni watu gani, bali nitakueleza mpaka nadharia mbalimbali zinazoeleza kwa nini watu hawa wanakula kitoweo hicho, na pia utapata kujua sababu halisi ya utamaduni huo. Yote haya utayapata kwenye makala hii iliyoandikwa na Joseph Mayuni. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Watu wengi unapozungumzia kula panya, na pengine hii ni kutokana na historia watu walionayo na panya anaishi majumbani, lakini pia utafiti unaonyesha kuwa watu wengi wasiokula panya wanahisi mtu akisema anakula panya hudhani panya anayeliwa ni yule anayeishi majumbani, lakini ukweli ni kwamba panya anayeliwa katika jamii za wala panya ni yule anayeishi porini, ambaye wakazi wa huko kusini hususan maeneo ya Masasi wanamuita samaki mchanga. Nitafafanua baadaye maana ya neno hili. Panya wanaoishi nyumbani hawaliwi na watu wengi, kwani panya hao wanakula vitu vingi sana kama vile kinyesi, ngozi za binadamu pamoja na takataka nyingine. Na hii huenda ikawa sababu ya watu wengi kuwaona watu wa jamii wanaokula panya kama wanakula uchafu fulani. Kwa mujibu wa simulizi kutoka kwa jamii zinazokula nyama hii, wanadai kuwa neno samaki mchanga limetoka kwa kabila la Wamakonde ambao ni kabila jirani na Wamakua. Neno samaki mchanga linamaanisha samaki wanaopatikana kwenye mchanga, ikiwa na maana kwamba panya wao wamemwita samaki kwa sababu wakati wanachoma ananukia kama samaki wa kuchoma. Na neno mchanga linamaanisha mchanga, ikiwa na maana ya eneo ambalo panya hao wanapatikana. Asilimia kubwa ya panya wanaoliwa hupatikana kwenye mashimo yenye mchanga laini sana. Lakini kwa upande mwingine, jamii zinazokula panya wanadai kuwa panya ni watamu sana. Wapo wanaodai kuwa panya ana ladha kama samaki, na wapo wanaodai kuwa panya ana ladha kama nyama ya mbuzi, na wengine wanadai ana ladha kama ya sungura. Kwa ujumla, zile jamii zinazokula panya hutoa sifa nyingi ambazo ni nzuri juu ya panya. Kuna jamii nyingi duniani zinakula kitoweo hichi, lakini kwa Tanzania, jamii inayosemekana kula panya ni watu kutoka kusini mwa Tanzania, hususan kabila la Wamakua. Na hapa ieleweke kuwa si kila mtu anayeishi kusini anakula panya, maana wengi hudhani kuwa panya huliwa na Wamakonde. Sasa baada ya kufahamu haya machache, ilikuwaje mpaka leo hii wanadamu wanakula panya, na kwa nini swala la kula panya linaonekana kama ni ajabu? Ili kujibu maswali haya, nitakueleza nadharia mbalimbali ambazo nilikuahidi hapo awali. Nadharia ya kwanza ni ile inayoelezea swala la adhabu. Nadharia hii inajikita kwenye masimulizi yanayodai kuwa sababu kubwa ya Wamakua kula panya ni kwamba wanatoa adhabu kwa kiumbe huyo. Ikumbukwe kuwa Wamakua ni wakulima wa mazao ya karanga na mahindi, hivyo moja ya changamoto walizokuwa wanakabiliana nazo ni swala la panya kula mazao yao, iwe ni mbegu au mavuno, jambo ambalo limewapa watu wengi hasara. Hivyo kutokana na hasira walizozipata, ndipo wakaamua kuanza kuwatafuna viumbe hao ikiwa kama ni sehemu ya adhabu. Lakini nadharia hii bado ina mapungufu sana. Kama suala la kuliwa panya ni adhabu, kulikuwa na haja gani ya mwanadamu kumla panya? Si wangemuua tu kisha kumtupa? Panya alifanya kosa gani kubwa kiasi kwamba apewe adhabu ya kuuawa kisha akaliwa? Ina maana kwamba hata akiwa amekufa bado adhabu inaendelea. Kama ni kula mazao, hata wanyama wengine wanakula mazao. Mfano mzuri ni tembo na mbweha. Mbona hakuna adhabu yoyote ya kuliwa kwa wanyama hao? Hivyo nadharia hii bado imeshindwa kutupa majibu ya uhakika kwa nini panya analiwa. Nadharia ya pili inadai kuwa ni swala la mila na desturi. Nadharia hii inadai kwamba Kwa Wamakua suala la kula panya ni suala la mila na desturi, na ya kwamba vizazi vimekuwa vikirithi mila hii kutoka kwa vizazi vilivyopita. Lakini pia waliporithi hawakupaswa kuhoji chochote juu ya kwa nini panya analiwa kwenye kabila lao. Wao walitakiwa kupokea na kuendelea nalo, kwani wamekuta wazee wao wakifanya hivyo. Nadharia hii imefanikiwa sana kuelezea namna ulaji wa panya ulivyokuwa na kuendelezwa na wanajamii. Lakini ukiangalia kwa umakini, unaweza kudhani nadharia hii inatoa majibu sahihi, lakini kwa upande mwingine ina mapungufu, kwani haijaeleza kuwa kizazi cha kwanza kilichoanza kula panya kilirithi kutoka kwa nani au walianza vipi kula panya kiasi kwamba wakaanza kuwarithisha wengine. Hivyo nadharia hii inashindwa kutupa majibu ya uhakika. Nadharia tatu inaelezea kuhusu uchu, yaani kwamba suala la kabila ya Wamakua kula panya lilikuwa ni jambo la tamaa na uchu, ya kwamba Wamakua waliweza kula wanyama wengine na kufurahia, na hivyo wakajikuta wanapata tamaa na uchu wa kula panya. Masimulizi yanaeleza kuwa Wamakua walikula panya kutokana na maeneo yao kukosekana wanyama wengine kama vile ng'ombe au mbuzi, na hivyo ukizingatia kuwa maeneo waliokuwepo kulikuwa na panya wengi, basi ikawa rahisi kwao kula nyama ya panya. Licha ya hivyo, wanadai kuwa nyama ya panya ni tamu sana, na hivyo kutokana na utamu huo mwanadamu akazidi kupata uchu wa kula panya zaidi na zaidi. Pamoja na kwamba masimulizi yenye nadharia hii yamejaribu kutoa majibu, lakini bado kuna mambo hayapo sawa. Kama suala ni uchu, ilikuwaje Wamakua wakose uchu wa kula wanyama wengine wasiofugwa? Ukizingatia miaka ya zamani, mapori yalikuwa mengi sana na wanyama wa kuwindwa walikuwa wengi. Je, kwa nini uchu huo uo kwa wanyama hawa tu? Hapa tunapata nadharia nyingine. Nadharia hii inaelezea kuhusu njaa. Nadharia hii inadai kwamba suala la kuliwa kwa panya ni matokeo ya mwanadamu kuwa na njaa kali sana. Historia inaeleza kuwa jamii za kusini zilipitia kwenye nyakati za vita. Kwanza kulikuwa na vita ya Majimaji ya mwaka 1905 mpaka mwaka 1907 na vita kuu mbili za dunia, ile ya kwanza kuanzia mwaka 1914 mpaka mwaka 1918 na ile ya pili kuanzia mwaka 1939 mpaka mwaka 1945. Kwenye vita hizi watu wa kusini walishiriki na kujikuta wakipitia kwenye baa la njaa. Hivyo kutokana na watu kukosa muda wa kulima, pia kutumia muda mwingi wakiwa msituni, eneo ambalo panya hupatikana kwa wingi, ndipo wakaanza kugeuza panya kuwa chakula ili kuweza kunusuru maisha yao. Wazee wa Kimakua waliita njaa hiyo kwa jina la Ikuruma. Nadharia hii inaendelea kueleza kuwa watu walipokuwa huko porini waliweza kula matunda na vitu vingine, lakini katika sehemu ya vyakula vyao panya alikuwepo, na ndio maana watu wanakula panya wa porini. Pamoja na kwamba shughuli za uwindaji zilikuwepo, lakini upatikanaji wa panya ulikuwa mwepesi sana ukilinganisha na shughuli ya kuwinda wanyama wengine. Na hii ndio sababu yenye mashiko na yenye kuaminika ambayo wanahistoria wengi wameikubali. Licha ya kwamba nadharia ya njaa imekubaliwa na wengi, bado nadharia ya adhabu, uchu na mila na desturi zinakubalika kuwa sehemu ya masimulizi juu ya ulaji wa panya. Mpaka sasa wapo wanaoendelea kula panya na pia wapo ambao wameacha kabisa utamaduni huu. Asante kwa kutazama makala hii iliyoandikwa na Joseph Mayuni, ilisimuliwa na kuandaliwa nami Justin Shedi, na kutakia wakati mwema. Na kama bado hujajiunga na chaneli yetu ya Bongo Fasta, tafadhali fanya hivyo hivi sasa.